Wale ambao mnanipata kwa Kiswahili, kile nilikuwa nasema ni hiki. Ikiwa una sensi kwamba kuna laana juu yako, labda kuna laana, lakini hiyo laana ni ya watu wameongea. Wale ambao mnanisikiza kwa Kiswahili kwa Dr. Wilson Swahili Channel, ndio wenye hii video nafundisha saa hii. Wewe unaona kama kuna mwalimu alinena maneno na yale maneno sasa umekuwa mtu mzima, umetoka shule, lakini unatabika na makaratasi uko nayo, unashindwa ni nini mbaya. Labda kuna mwalimu alinena maneno juu yako, labda kuna pasta alikasirika akanena maneno juu yako, labda kuna mzazi alizungumza maneno, na hata wengine wazazi wenu waliongea hayo na wakafa hawako. Haya, labda kuna mchawi walimpelekea majina yako na akaweka kwa madhabahu ya kichawi, akachinja kuku, akamwaga damu pale na akanena maneno kwamba hutawahi faulu. Au kuna watu wanaitwa uncle ama auntie ama relative yoyote alizungumza maneno haya. Nataka ufanye video hii na utasaidika. Jambo la kwanza ambalo utafanya ukigundua kwamba kuna laana inakutabisha kwa ndoa, inakutabisha kwa biashara ama kwa maisha generally, ama masomo yako umesoma lakini hakuna kitu ya maana, pesa haikai mfukoni, haikai mikononi, wewe ni mtu wa kupata pesa kwa mikono na kwenda kwa kinywa. Haujawahi kusave. Kama utanunua kashati ni huo mkopa, hela ya mkopo ya merry-go-round yenye utarudisha, au labda K-Repo, Family Bank wamekupatia loan, au Faulu, umefaulu umechukua pale, inaitwa Faulu ama nini hii ya Safaricom. Alafu hiyo ingine sijui ni gani, hizi puliliza zingine umepuliliza ndio umepata ile inaitwa nini umepata loan. Yaani wewe hujai kupata pesa ya maana ya kusave, alafu watoto wapate mwelekeo wa maisha na mke wako au jamii kwa jumla, na uwe na saving, na hata uwe na kitu ambao unaweza enda tu ukaketi kwa kakefu mahali na kufurahia na wenzako. Yaani kama itakuwa hivyo, lazima iwe ni deni, iwe ni loan umepata. Wewe uko kwa shida na huishi maisha, you just exist, you are not living. So what I want to tell you is this. Nenda kwenu kwa boma lenu mahali ulizaliwa. Tafuta mchanga katika hiyo boma, iwe watu wanaishi hapo ama hawaishi hapo. Jambo la pili, tafuta majivu ambayo imesalia, sio ile ya makaa. Tafuta ile majivu ambayo inatokana na kuni. Kuna watu wanapika na kuni. Sasa ile majivu ikilala mpaka asubuhi, sasa hiyo ndio nzuri, chukua hiyo. La tatu, tafuta tunda hili ambalo limejaa sana upande wa Coast Kenya. Hizi nazi ni nyingi, na watu wa Coast mna hizi nazi, lakini nyinyi mnajua tu mambo ya kupika na nazi na kukuna nazi na kukula kila kitu imewekwa mkate wa nazi, samaki wa nazi, lakini hamjui faida kubwa sana ya nazi. Nazi ina faida nyingi. Walio hapo Dar es Salaam, wale mko upande wa Tanzania, Dar es Salaam, Mbeya, wapi, hizi nazi zinapatikana kwenu rahisi, na sana sana hapa Dar es Salaam, na hao watu wenye mko hapa Mombasa, inapatikana rahisi sana. Lakini kama Mungu angewasaidia mjiunge na channel hii ya wale mko Tanzania, mjiunge na Tanzania Group muweze kujifundisha. Ninapoleta hapo semina muweze kujua mtasaidika vipi na nazi, kando na mambo ya kula tu na kunywa. Kuna matatizo mengi mnapitia, lakini nazi tu, tunda limewekwa karibu na wewe, na Mungu anataka tu gundue maarifa yake, utasaidika pakubwa. Changanya maji ya nazi katika ile vitu vitatu, alafu weka chumvi ya baharini. Ombea moyo wako vile unavyotaka. Kuna watu walikulani, watu walitamka maneno. Yakobo alilani kijana wake wa kwanza. Kwa miaka mingi kijana hakuendelea. Jabesi alipewa jina Jabesi na mamake, kwa sababu mamake alipata mimba akatabika sana, akampatia mtoto wake aliyemzaa Jabesi. Na neno Jabesi inamaanisha uchungu ama majuto. Sasa jamaa miaka yake yote aliishi kwa kuchungu na kwa kujuta, mpaka siku ile alipata ufunuo huu, akamlingana Mungu. Na sasa ninakupatia ufunuo wa kusaidia. Uwe umeokoka hujaokoka, uwe umejaa Kristo, uwe wewe ni Mkatoliki, uwe Muislamu, uwe Muhindi, Kwa hili duka nunua hii, kila ambacho kinakufaa kitakusaidia. Sihitaji imani yako, nahitaji utiifu wako. Fuata tu vile nimekuambia. Majivu kutoka kwa boma lenu, alafu mavumbi. Majivu ambayo imepika, si lazima itoke kwa boma, lakini mavumbi itoke kwa boma. Nazi ni maji utahitaji. Changanya, alafu changanya chumvi ya baharini. Ombea vile unavyotaka. Kila silaha itakayofanywa kinyume na haitafanikiwa. Ulimi wowote kulingana na maandiko ya Isaya 54:7-17. Wewe utahukumu kuwa na hatia. Ule ulimi wowote ambao utainuka kinyume na watu walitumia ulimi wakakulani. Kuna mzee moja, mama moja katika military, nikifanya training, tukiwa kwa training, alikuwa ananiambia, wewe mweusi kama makaa, utaoa nani wewe? Lakini kisiri napotumwa, napokimbia, nilikuwa nasikia huyo binti wa kike ambaye alikuwa ni commandant, alikuwa ananitamani. Kumbe alikuwa ananiona mimi ni mzuri, ni mtu kijana mzuri mwenye kutii, kukimbia. Lakini alikuwa anatumia hiyo maneno ya wewe kijana mweusi wewe kama makaa, utaoa nani? Lakini mimi sikuwa naelewa kwa sababu Kiswahili ni vitu nimejifundisha saa hii najifundisha. Mimi sikuwa najua hiyo mambo ya Kiswahili. Hata Waswahili hapa mmenifunza saa hii natirika Kiswahili vizuri sana. Nashukuru sana Watanzania, mmenisaidia pakubwa. Sasa sikiza, kaoge kwa siku 3 hayo maji, utakuja kunishukuru baadaye. Maneno ambao watu walisema utaendelea, watakuona ukiendesha gari. Walisema utajenga, watakuona ukisimamisha nyumba ya maana. Walisema utazaa, na kuambia utalea watoto mpaka washangae. Kama walisema hutasomesha, watashangaa. Wewe ambao uliambiwa hutazaa, tengeneza kununua ile nguo ya kubeba mimba. Fanya recipe hii kwa siku 3, utakuwa na ushuhuda. Na wale mnatazama hapa, mkutano wangu unaanza tarehe 27 mwezi huu mpaka tarehe 30, na kutoka tarehe 31 ni mwezi huu ni tarehe 30, kutoka tarehe 1 mpaka mwisho wa wiki hiyo inafuata nitakuwa na revival. Kwa crusade nitakuwa na Rose Muhando hapo Bumala, Busia, watu wa Western. Na kwa crusade niko na Rose Muhando, na kwa revival niko na Solomon Mukubwa. Hawa waimbaji ni wa viwango vya juu. Unataka kuwa na wakati mzuri na Mungu, kuja kwa hiyo mkutano. Lipa gharama toka Mombasa, toka Murang'a, toka Nairobi, popote lipa gharama, nenda. Mnalipa gharama, mnaenda kukaa kwa uwanja mkiabudu. Kujeni kwa hiyo, Mungu atawahesabia haki, mtasaidika. Na niliwaambia wale mnataka kuchangia, mnataka kutoa pesa kwa hiyo mikutano na hizo revival na hizo gharama, tuma kwa namba ya simu ambayo tunaweka hapa, M-Pesa, bank account, PayPal, hizo zote ziko connected. Till number iko hapo, mtawekewa. Mungu awabariki. Tukutane pale na tukutane kwa video inayofuata. Asante.